Haya, kwenye magazeti nikianza na gazeti la The Star, headline pale umeandika "How Raila is plotting for 2027 top race", yaani wanasema vile bwana Raila Odinga na chama cha ODM wanajipanga kwa uchaguzi wa 2027. Na kulingana na gazeti hili wanasema kwamba chama cha ODM ni kama hawataki kuachwa nyuma katika juhudi za kuweza kujisimamia au wenyewe kama chama bila kuweza kuunganishwa na chama cha UDA ambao sasa hivi wako katika ushirikiano katika serikali ya broad based. Kwa hivyo wanasema kwamba backing UDA without power sharing deal could hurt ODM, na ndio maana sasa hivi wanajaribu kujitambulisha au wenyewe, hata ingawa kwa upande mwingine wanasema bado wanaunga mkono serikali ya broad based, lakini au kibinafsi pia wanajipanga kwa uchaguzi wa 2027 pale kivyao. Hii ni kulingana na vile imechapishwa kwenye gazeti hilo la The Star, na ni habari ambayo pia naona kwenye gazeti la The Standard imeandikwa pale, lakini Standard nao pale umeandika "Playing Ruto", yaani ni kama unauliza, je, huenda bwana Raila Odinga ataweza kumchezea Rais William Ruto? Na ukiangalia vile wameweka picha pale, bwana Mlesi, kama umeona hii picha, Rais ametulia, lakini kule nyuma wameweka Raila akicheka.
Nimeangalia hiyo picha.
Sasa sijui hawa watu wa magazeti jamani, ama hii ni chocha tu. Alafu headline wanaandika "Playing Ruto", alafu baba anacheka na Ruto ametulia.
Unajua headline lazima iende na picha, ziambatane na picha playing Ruto. Sasa iko nyuma baba.
Lakini unajua mwananchi wa kawaida anaweza ona hii kitu ni kama ni ukweli. Bila anaona baba amecheka hapo na rais ametulia. Watu wa magazeti jamani. Mwisho nikiangalia gazeti la Daily Nation. Daily Nation nao pale wameandika "A Nation in Crisis". Wameweza kuangazia sekta mbalimbali ambao tunapitia changamoto hapa na pale, kutoka sekta ya elimu hadi healthcare pamoja pia na counties. Na upande wa healthcare, gazeti hili linaripoti kwamba hospitali za kibinafsi wamekuwa waki turn away patients ambao hawajaweza kulipa kupitia cash kwa sababu wamekataa kukubali SHA kwa sababu hawajaweza kulipwa na serikali pale. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambao Wakenya ama wananchi wanapitia katika sekta ya afya pale ambapo unapata kwamba hospitali za kibinafsi hawakubali ama waruhusu wananchi waweza kupata matibabu kama hawana pesa taslim. Katika sekta ya education pia gazeti hili imeripoti kwamba learning in public.